Baba Levo ameweza kupewa pongezi nyingi sana kwenye hiki ambacho ameweza kukifanya huko Kigoma. Ndo kwanza mwanzo kabisa Baba Levo ameanza kwa kishindo kweli kweli, ambako jamaa ameng'oa mbao zote ambazo zilikuwa na mabango ya campaign na ametengeneza meza kwa ajili ya kugawa bure kwa wajasiriamali wa Kigoma, kama ambavyo aliahidi katika sera zake kwamba atadili na barabara pamoja na masoko, barabara pamoja na masoko. Kwa hivyo hizi ni meza ambazo tayari amezitengeneza kwenda kugawa kwa wajasiriamali huko Kigoma, ambako kiukweli watu wengi sana wamempa sifa, wamempongeza na kuonekana ni mtu fulani hivi mwenye akili, genius. Wengine vitu kama hivi hutupa, lakini kwa Baba Levo vimefanya kazi, ambako ameandika kwamba kazi ya kubadilisha matangazo ya uchaguzi kuwa meza za wananchi. Huyu anasema Baba Levo, kama nishawahi kusema huna akili nisamee. Mimi niliwaambia Baba Levo ataikomboa Kigoma, basi tu hamkuniamini. Anasema yeye hafanyi siasa, anajitahidi kubadilisha kwao. Baba Levo ni genius, akili nyingi sana, sio za darasani ila za kuzaliwa nazo. Tuko nyuma yako mkuu. Wewe ni kiongozi sinzi ukiwa diwani, hongera sana Baba Levo. Baba Levo wewe ni moto kweli kweli. Hakuna msomi kawaza hilo wala aliyewahi kufikiria. Safi sana Baba Levo. The future is now. Barabara, kibarabara. Wewe anasema Baba Levo, wewe nimekunyoshia mikono. Wewe sio kiongozi tu, ni kiongozi mwenye huruma sana na watu. Anakutazama kuwa mtu mkubwa sana Afrika brother. Good movement. Anasema meza shingapi sasa? By the way anazigawa bure. Uhai wa watu ni muhimu kuliko hizo meza. Simama, kemea maovu, simama, kataa utekaji, rushwa na uchawa. Huyu akaja akasema aisee, nilitamani nije home kukupigia kura bosi. Bosi akaninyima likizo. Huyu anasema ghafla binivu Baba Levo kaanza kazi mapema. Huyu anasema shida chama chako watu hawakitaki. Huyu anasema hapo sawa, ila ingelikuwa unyama sana zingeogeshwa dawa hizo mbao, ingelikuwa ni unyama sana. Huyu anasema ukimaliza mitano tunakupa mingine mitano Baba Levo. Mheshimiwa peleka swadaka kubeti kwamba kubeti kwamba mheshimiwa, okay. Mheshimiwa peleka mswada. Kwa nafikiria swadaka. Peleka mswada. Kubeti tuanzie odds ya 1.5 mwisho 1.49. Kushuka zifutwe zote baba. Yeye anasema kwamba I hate CCM lakini nakukubali Baba Levo. Anasema keep on going. Akili nyingi sana, uwezo mkubwa, all the best. Baba anasema pamoja na yote yaliyotokea, lakini anathubutu kusema Baba Levo ndo mbunge peke yake ambaye amepita kihalali kwa tiketi ya CCM. Brother, waambie wenzako hivi, sisi hatuna tatizo na chama chenu. Tunacholalamikia ni kutokuwa na watu wazalendo kama wewe. Hilo tu ndo tatizo kubwa linalotupa hasira kama wananchi.